Ya moja kwa moja niko na moja kati ya madereva, pia ni kiongozi wa madereva Tanzania. Jitambulishe kwa majina yako.
Naam, kwa majina anaitwa Rajabu Moshi Shabani, ni kiongozi wa Tankers upande wa kurugenzi kupitia taasisi ya Tatamata.
Aha, kiongozi, leo tunataka kujua ni changamoto zipi ambazo mnazozipitia nyie kama madereva na unahisi kitu gani kifanyike ili ziweze kutatuliwa hizo changamoto.
Kwenye upande wa tankers changamoto zipo nyingi, hususani kuna namna ya kupakia mafuta na kuyasafirisha pia hadi kuyafikisha sehemu husika.
Mm. Mm.
Kama hapa unavyoona tupo katika maeneo ama viunga vya Kongo, Sakania Borders.
Mm. Mm.
Lakini changamoto za hapa, changamoto zake kuna parking hapa, lakini mambo ya vyoo toke hapa kutafuta choo kwa maana kwamba kutoka kwenye parking moja kwenda kwenye parking nyingine ni takribani kilomita hata 5 hivi, ndipo unafika kwenye choo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hiyo ni changamoto ya kwanza ya hapa
Hiyo changamoto moja kati ya changamoto zilizopo katika parking ya
ya Sakania Border upande wa Kongo yapo.
upande wa Kongo, si ndio? Changamoto nyingine ambazo mnazokutana nazo.
Na changamoto ni nyingi, ni nyingi ukiangalia na jiografia ya barabara zetu.
Mm. Mm.
Kuna sehemu barabara ni finyu, ni lazima uwe na tahadhari ukiwa barabarani. Hizo ni changamoto. Na changamoto zingine katika nchi ya Zambia beria zimekuwa ni nyingi sana za maaskari. Kwa hiyo wanachukua muda mwingi sana pale gari zinapokuwa zinakaguliwa. Kwa hiyo wangepunguza baadhi ya beria za askari.
Okay, na huo ni upande wa Zambia.
Huo upande wa Zambia.
Tunakuja upande wa Kongo. Yeah.
Kongo sasa, yani kuna zaidi ya changamoto Kongo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yani Kongo, ukiingia Kongo kama unaingia vitani. Ila kasoro tu hujabeba silaha, hujabeba bunduki ambayo ina magazine, lakini kiukweli wanaopingiki ukiwa unaingia Kongo unaingia vitani.
Mm. Unahisi nini kifanyike kwenye upande wa Kongo kutatua baadhi ya changamoto?
Jambo ambalo linapaswa lifanyike, serikali husika, kwa maana kwamba viongozi wa serikali wajaribu kuweka ulinzi madhubuti ili kuepusha wale vijana ambao ni wanyang'anyi, wakabaji kuwasumbua hawa madereva wa Kitanzania.
Na kitu kingine, madereva mna mpango gani kuhusu kutatua changamoto nyie kama nyie, mikakati gani mmeiweka ili kuweza kufikia mahali husika ili changamoto zetu ziweze kutatuliwa?
Kwanza ni lazima tukubali madereva kujiunga ama kuwa na umoja, ili tukiwa baina yetu kafanyiwa kitu cha tofauti ni rahisi kupaza sauti kwa umoja wetu. Kwa hiyo madereva jiungeni katika vyama, katika hizi taasisi. Kwa mfano kama mimi natokea kwenye taasisi ya Tatamata, na washauri pia wajiunge kwenye hizi taasisi. Lakini tumekwenda mbali na kuwaunganisha madereva hawa wa Kitanzania kupitia magrupu haya ya WhatsApp. Kuna grupu linaitwa la Tankers Drivers. Ili grupu tunawaunganisha madereva wote wa tanki, tuwe tunazungumza lugha moja kupitia hilo grupu la Tankers.
Na uitikio ukoje kwa madereva?
Uitikio umekuwa ni uitikio mkubwa sana kwa sababu tumecreate hili grupu ndani ya hata almost hata wiki haijafika, lakini grupu la watu 1025 limejaa na tumecreate grupu lingine. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana sana sana.
Mnafikiri madereva pamoja na umoja wenu kwa kipindi hiki mlivyoamua mnaweza mkafikisha zile ndoto zenu na matamanio yenu kila siku, au ndo vile vile tu mtaendelea kugawanyika?
Hapana, ndoto tutazifikisha kwa sababu tunachokifanya ni kutoa elimu kwa umoja wetu na pia kuwaunganisha wawe ni kitu kimoja, upendo, mshikamano. Tuna imani tutapokuwa tumetoa elimu kupitia magrupu haya ya WhatsApp, hasa kwenye tankers, basi tuna imani madereva hawa wanaosafirisha kimiminika Watakuwa na uwezo wa kutambua haki zao pia.
Na ni changamoto gani mnazokutana nazo katika ushushaji wa mafuta?
Hizo ndo hazisemeki kabisa, kwa sababu changamoto za ushushaji wa mafuta ni changamoto nyingi nyingi sana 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 sana.
Unahisi ni changamoto ipi moja kati ya changamoto zinazoumiza?
Changamoto kubwa katika changamoto zote ambazo zinaumiza, kwanza, changamoto ya kwanza, mafuta Dar es Salaam tunayapakia kwa kupima na stiki, lakini kwenye kushusha stiki zetu hawakubali, kwa maana vipimo ambavyo tumevifanya tukiwa kwenye madepo ya Dar es Salaam, tukija katika nchi.